Huyu ni moja kati ya wasanii ambaye siku ya kesho nazungumzia kwenye stage ya Fiesta 2022 atakuwepo, anaitwa Mr Blue na ngoma ambayo unatoka kuisikiza right now inaitwa Pombe na Muziki. I don't know kama pia na yenyewe itakuwa ni katika list ya zile ngoma ambazo kesho utaperform Mr Blue. Yes, na kama ufahamu ni kwamba listi ya wasanii wote ambao watakuwepo kesho tayari imeshafika, na right now tunapozungumza tayari tuko nao hapa. Kubwa zaidi ni kuweza kuzungumza mawili matatu kuelekea siku ya kesho. Nazungumzia msimu wa Fiesta 2022. Hapa nazungumzia listi ya wasanii kama Marioo, Sarafina, Rayvanny, Jay Melody, Baddest 47, kuna Mr Blue mwenyewe pia ambaye umetoka kumsikiliza very soon, lakini pia kuna Whozu, Nay wa Mitego, Sholo Mwamba, Dulla Makabila, Feruz, Dayo Bosho, Faisal pamoja na Mabantu. Hawa wote bwana wako hii leo. Kubwa zaidi ni kuelekea siku ya kesho. Sasa kwa bahati iliyo nzuri zaidi, ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya mtu mzima Mr Blue, na nafikiri pia ndio itakuwa ni vizuri zaidi kwanza kumsikiliza yeye mwenyewe kuhusiana na ujio wake Sumbawanga, lakini kubwa zaidi kuelekea siku ya kesho. Mambo ni aje brother?
Poa, niambie mzee wangu.
You good?
I'm good to go.
Hivi ni mara yako ya ngapi kuja Sumbawanga?
Kiukweli ni sio mwongo, nimekuja mara nyingi Sumbawanga, lakini haizidi 10.
Oh yeah. Yep. Oh yeah. Nice. Haizidi mara 10 ila.
Haizidi mara 10.
Okay, sawa. Karibuni sana bwana eh. Kiu kubwa ya mashabiki ilikuwa ni kuweza kuhitaji kuona kile ambacho kinatarajiwa kuweza kufanyika kwa siku ya kesho. Mr Blue, historia inaonyesha kabisa kwamba kwenye hizi habari za kuperform na vitu kama hivyo, yani ni kama mchezo rahisi sana kwako. Watu watarajie nini siku ya kesho kutokea kwako?
Kwanza nashukuru sana Mungu kwa kuwepo mpaka leo na kuweza kuendelea kufanya kazi zangu kwa haraka haraka, kwamba stage kwangu ni kama nyumbani, au sio?
Oh yeah.
Na Sumbawanga pia ni nyumbani na Fiesta pia ni nyumbani, kwa sababu ndo sehemu ambayo imenilea na kunikuza kwenye kufanya show kubwa.
Okay. Okay.
Sina mengi sana kwa sababu tuko wengi, ila nachoweza kusema kwamba watu wengi waje kwa wingi pale.
Okay.
Babylon Busy Nyani Zeli iko pale, au sio? Hatujui kuongea sana, tunajua kuchana. Kwa hiyo ni hicho tu yeah.
Oh yeah. Okay. Nice. Kutokana na wiki wetu pia na time ambayo nilikuwa nimeambiwa tumepewa ni ndogo sana. Wish tumsikilize Sarafina. Sarafina. Oh yeah, au tuanzie hapo hapo alipo, si ndio? Oh yeah.
Waliokaa ndo utakuta.
Tuanze na Whozu hapo. Mambo ni aje bro?
Shwari kama kawaida.
Uko fresh eh? Karibu sana Sumbawanga.
Asante sana.
Oh yeah. Kipi pia ambacho utakuwa unahitaji kuweza kuzungumza na fans wako ambao kesho utakuja kuiona performance yako pale Mandela Stadium?
Kama alivyosema Brother Baisa, maneno yasiwe mengi sana, unajua.
Oh yeah.
Na hii ni mara yangu ya pili nafikiri kuja Sumbawanga, na nilikuja hivi hivi kwenye Fiesta, I think ni 2018 kama sikosei.
Okay. Okay.
Kwa hiyo najua vibe la watu wa Sumbawanga, inajulikana vibe la Fiesta, so tumejipanga kufanya show nzuri.
Okay.
Mimi pia nimejipanga na timu yangu, so I'm good.
Oh yeah.
Yeah.
Nice. Hizi ni salam salam pia, si ndio? Ni kwa mashabiki tu.
Yeah.
Tumsikilize pia Nay wa Mitego hapo. Karibu sana bro. Oh yeah.
Baba Yaga.
Mpaka ukae brother, si unaweza ukainyanyua tu. Yeah.
Sio mbaya, sio mbaya.
Oh yeah, nice. Mambo ni aje bro?
Bwana, mimi niko poa.
Fresh zaidi eh?
Yeah.
Zungumza pia sasa hivi na mashabiki zako ambao wanakusikiliza right now.
Short and clear, Mr. President is in the building. Sumbawanga, rais tayari yuko hapa anazungumza.
Yeah.
Wanangu wa kitaa, kamanda wangu wa bodaboda, bajaji, wa machinga, mama ntilie. Bwana rais wenu, msemaji wenu, tayari niko Sumbawanga. Kesho tutakuwa tunakutana pale. Najua mmeshajipanga, mmezichanga. Kuna lingine la kuzungumza. Rais akishaongea, hiyo ndio amri kutoka kwa amiri jeshi.
Oh yeah.
So mitaa yote kesho tunakutana pale uwanjani, au sio?
Okay. Thank you.
Yo, see you.
Nice.